الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. وصلوات ربي وتسليماته عليك يا رسول الله، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في man kana lillahi asiya. Ndugu zangu Waislamu, katika silsila yetu ya Binau Rijal, maudhui tuliyokuwa nayo wiki mbili zilizopita ya kuwajenga wanaume wa kweli watakaokuwa mfano na watakaokuwa ni kigezo na watakaoibeba jamii yetu ili ipate kuwa jamii safi, jamii yenye ikhlas na jamii yenye kumtambua na kumjua Allah jalla jalaluhu. Katika miongoni mwa nasiha tulizopeana katika majuma mawili yaliyopita ni pale Sayyiduna Umar alipoelekeza katika kuwalea watoto katika misingi ya kuwatafutia wazazi wema kwanza, na baadaye kuwapa majina mema mazuri na kuwasomesha dini yao ambayo ni Qur'an. Lakini katika kupekua pekua kwangu namna gani tutawajenga vijana wetu wawe wanaume wa kweli, nimekutana na mambo miongoni mwa arwa'u ma qil, ajmalu ma qila fi tarbiyati al-awlad, katika vizuri mno, maneno mazuri ya ajabu ambayo yamewahi kuzungumzwa katika ulimwengu huu, na hakuna mazuri ajabu kama mazuri aliyoyazungumza Mwenyezi Mungu na mtume wake pale aliposema Mwenyezi Mungu katika Qur'anul Karim, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad uko katika tabia tukufu mno, bora sana. Alipotaka kumsifu mtume wake, hakumsifu kwa mali, hakumsifu kwa cheo, hakumsifu kwa jaha alokuwa nayo, alimsifu kwa tabia. Na ndio maana mtume wetu naye akasema katika mazuri mno alowahi kusema, addabani rabbi fa ahsana ta'dibi innama bu'itht liutammima makarima al-akhlaq ma nahala walidun waladahu afdala min adabin au khuluqin hasan. Hajawahi kumpa mzazi mtoto wake kitu bora, hajawahi kumpa mzazi mwanawe jambo bora kama kumfunza tabia, kumfunza akhlaq. Mtoto akiwa mzuri wa tabia hupendeza kwa kila mzazi, bali hupenda na mzazi hutamani, ya rete angekuwa ni mtoto wangu mimi huyu, natamani angekuwa nimemzaa mimi huyu, natamani angekuwa ni damu yangu hii, kwa sababu ya jamalu khuluqihi wa qiyamu wa husnu qiyamihi, uzuri wa tabia zake na desturi alizokuwa nazo. Ndugu zangu, miongoni mwa mazuri vile vile yaliyowahi kusemwa Katika athar tuliyowahi kuyashuhudia katika tarbia, mmoja katika wasemaji anasema laibhu sab'an adibhu sab'an sahibhu sab'an. Katika ulama wa social education, ulama ul-ijtima, ambao wamewahi kumsoma binadamu na kumtafutia mazingira ya kumkuza vizuri, maneno haya wameyapa mahala pake panapostahiki katika malezi. Wakasema ikiwa unataka kuwa mlezi mzuri wa mtoto wako ili baadaye atokezee kuwa yule rajulun min arrijali alladhi nabhathu anhu, lazima ufuate kanuni ambazo zitamjenga, kwa sababu kumjenga mtu ni zaidi ya kujenga miji na majumba. Yabni rijala wa ghayruhu yabni alqura wa shattana baina quran wa rijal. Ufanyeje? Anasema chukua mambo matatu yaeke mbele ya macho yako, yafanyie kazi katika kumkuza mwanao. La kwanza, laibhu sab'an, cheza na mtoto wako kwa muda wa miaka 7, yani muandalie fursa za mchezo. Lazima mtoto acheze, na Uislamu haukufungia macho upande huu wa michezo, haukufungia macho abada. Bali Mtume tulimuona akifanya riadha katika maisha yake, bali si yeye tu na wake zake, bali Mtume akahimiza alimu auladakum rimayata wasibaha, wafundisheni watoto wenu namna ya kuachilia mikuki na namna ya kuogelea waweze kuogelea. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye mwenyewe anaonyesha katika mambo yake, mwili wake, mazingira yake, alikuwa kama wanavyosema physically fit. Mwili wake alikuwa ni mtu mkakamavu, akiamua kutembea atatembea, akiamua kukimbia atakimbia, au kupanda jabali atalipanda, na hawezi kuyafanya hayo mtu ambaye hajawa mwili wake umeandaliwa kwa hayo mambo. Hivi ndivyo alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo laibuhu saba, cheza na mtoto wako kwa umri wa miaka 7, yaani kutoka umri wa 0 mpaka 7. Mtoto anahitaji mulaaba, anahitaji michezo, anahitaji kupewa fursa ya mwili wake namna kukua. Na ndio maana watoto wetu wanaosoma nursery schools, madaris, katika raudhatul atfal, ni walimu wao wapaswe kujua kwamba mtoto katika umri huu hahitaji kuambiwa lazima uhifadhi kitu fulani, lazima kitabu cha Bukhari Muslim kiwe mbele yako, au uhifadhi 1 2 3. Anahitaji zaidi kucheza, ni nafasi yake. Laibhu saba. Kisha baada ya hapo anasemaje? Adibhu sab'an, adibhu sab'an, mtie adabu, yani mfundishe adabu, msomeshe, alimhu, adibhu. Hapa panahitaji masomo sasa, kutokea 7 mpaka 14 ni wakati mwema bora sana wa kupokea talaki. Mtoto hapo sasa anahitajiwa kusheheneshwa katika moyo wake na akili yake ulumu allati sawfa tanfa'u fi dunya wal akhirah. Adibhu sab'a. Kisha ikimalizika miaka 7 asema sahibhu sab'an, sasa andamana naye, suhubiana naye kwa muda wa umri kwa miaka 7 mengine. Kwa hiyo wamegawa tarbia katika sab'an fa sab'an fa sab'an, miaka 7 alafu 7 alafu 7, 21. 7 ya kwanza mchezo, 7 ya pili elimu, na 7 ya tatu musahaba. Andamana naye, umuonyeshe mambo yatakayomkidhia maisha yake, aangalie namna ya kutafuta riziki yake halali, aangalie namna ya kuvua kama ni mvuvi, angalie namna ya kulima kama ni mkulima, angalie namna ya kufua vyuma, angalie namna ya intaji ya masani kama katika makampuni na maofisi. Kile ulichokijua wewe mzazi, hakikisha na wewe unamrithisha mwanao au unamtafutia njia ili za kuweza kujikimu kimaisha, asipate kuwa ombaomba, asipate kuwa mtegemezi, asipate kuwa mtu asiyekuwa na future katika maisha yake. Adibhu, alimhu, sahibhu. Musahaba. Katika sisi wazazi, miongoni mwa jambo ambalo hatukulipa kipaumbele ni jambo la musahaba. Musahaba, usuhubiano, musahaba. Ni wangapi katika sisi wazazi ambao tuna watoto wadogo Linawatia wasiwasi jambo la mwanawe kutoka, akamwona ameandamana na fulani na fulani na fulani na fulani, mule musahaba kwamba leo sikupata usingizi. Kwa nini ukipata usingizi mume wangu? Mke anakuuliza, jana nilimwona Ali anaandamana na yule kijana yule ambaye tulimuona pale sokoni anawatukana watu wazima. Sasa hilo likukosesha usingizi kwa sababu umemwona anaandamana naye. Sasa andamana na nani? Ndio jirani yake, ndio rafiki yake, ndio wenzake. Ni wangapi wanakereketwa kuona watoto wao wameandamana na watu ambao au watoto ambao hawakupikika? Na hapa ndipo tulipoharibikiwa kwa 99%. Wewe baba unawezekana ukawa mzuri sana, umemlea mzazi wako katika mabadi alislamiyati alawfa, lakini kwa kuwa hana muraqaba kwa nani anayeandamana naye, ukaporomoa, ukavuruga ufinyanzi wako na ujenzi wako unaoujenga kwa huyu mtoto kwa kuwapa walimu wengine ambao ni wale anawaandamana nao mtoto wao. Ndio maana mshairi anauliza, mata yablughu albunyanu yawman tamama idha kunta tabnihi wa ghayruka yahdimu. Mata yablughu albunyan yawman tamamuhu idha kunta tabnihi wa ghayruka yahdimu. Jengo litatimia lini ikiwa wewe una kazi ya kujenga, lakini kuna wengine wana kazi ya kubomoa. Unajenga we, ikifika jioni unaondoka zako unaenda nyumbani. Ukiondoka wewe atakuja mwingine anabomoa ulipojenga wewe. Kwa hiyo ndio kazi ambayo sisi wengi tunaifanya tukiwa majumbani mwetu. Tunawalenga watoto wetu na kuwatengeza vizuri. Utakuta watoto hawana ruksa hata ya kutamka neno linaloshabihiana na maneno ya matusi, na wenyewe wanajua. Na hata akimsikia mwenzake anatukana hawezi kusema baba fulani katukana, hey, kasemaje? Kasema neno machafu, yeye hawezi kulitamka kwa sababu kayiman, yuko vizuri pale nyumbani, ndivyo alivyofunzwa na mzazi wake. Lakini akitoka nje mwenzake anamtukana tusi la mama yake, anajifunza, ala, kumbe hivi ndivyo watu wanavyoishi, na yeye anazoea, mwisho anakuwa mtukanaji kuliko yule aliyemsikia. Kwa hiyo hapa ndipo tunapopelekea mawaidha yetu ya leo na nasaha zetu, kuwahusia wazazi na auliyaul umur walishughulikie sana suala la nani anaandamana na mtoto wake. Qur'ani imetuelekeza kwamba siku ya Kiyama kutakuwa kuna majuto. Miongoni mwa hayo majuto Allah anasema al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin adu illa almuttaqin. Marafiki siku ya Kiyama watakuwa maadui. Al-akhillau ni ule urafiki wa ndani. Al-akhillau, masahibu na marafiki, yauma idhin, siku ya Kiyama, ba'dhuhum li ba'dhin adu, baadhi yao watakuwa maadui kwa baadhi yao, illa almuttaqin, isipokuwa masahibu na marafiki wema wanaomcha Mwenyezi Mungu, urafiki wao hawataujutia siku ya Kiyama. Aya hii ina indicate kwamba hapa ulimwenguni uchague rafiki mwema, uchague rafiki mzuri atakayekuongoza, atakayekutanabahisha, atakayekusaidia. Sio tu bora rafiki, tafuta rafiki bora mzuri. Ndio aya hizi zinavyotuonyesha. Katika aya nyingine inasema ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, bora ningeitafuta njia ya kusuhubiana na mtume nikamsikiliza mtume, ya laiti nisingemfanya mtu fulani kuwa ni rafiki yangu. Watasema hivyo watu siku ya Kiyama. Huyo ni sheitani. Na wote ambao watasuhubiana na watu wakaporomoshwa akhlaki zao na watu hao, wakaharibiwa desturi zao na watu hao, watajuta hapa ulimwenguni na kesho akhira. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kuwapa maneno ya irshadi waumini, akawaambia usisuhubiane isipokuwa na mtu mwema.
La tusahib illa mu'minan wala yakulu ta'amaka illa taqi. Katika hadithi ambazo Mtume aliwahi kuzizungumza za kuhusu kuhimiza watu musahaba mwema, anasema hamilul misk, mwenye kuuza manukato, mfano wake ni man yusahibu qarina salih au sahib ambaye hana matatizo. Mwenye kukaa na mtu mwema ni sawasawa na yule mwenye kuuza manukato. Mfano wake muuza manukato, imma an yahdhika au yabi'ak au tajidu minhu raihatan tayyiba. Muuza manukato kuna mambo matatu utayapata ukiandamana naye. Kwa hiyo aljalisu salih kahamili lmisk, Mtume anasema rafiki mzuri ni sawa sawa na muuza uturi, ima atakugaia, ima utanunua, ima utasikia tu harufu nzuri kutoka kwake. Hayo matatu yote ni mazuri, lakini amma jalisu asu, rafiki mbaya, kanafikhi lkir, ni kama mfua vyuma, ima aichane nguo yako, ima aiunguze kabisa, au upate tu ile harufu mbaya ya namna ya vyuma vinavyofuliwa. Mtume aliwahi kusema katika hadithi hii akionyesha bayana umuhimu wetu sisi kuwachagua watu wa kuandamana nao. Kwa hiyo ukiandamana na mtu mwema ni kama umeandamana na muuza uturi. Ukipenda utanunua kwake, utayapata manukato. Kama huna hela anaweza akakugaia, na hata asikugaie, ile kwamba harufu yake tu ni nzuri, unanusa na kushumu harufu njema, hilo ni jambo jema. Lakini rafiki mbaya, ndio maana wenye kusema, mmoja katika washairi akasema hivi: anil mar'i la tasal wasal an qarinihi fakullu qarinin bilmuqarani yaqtadi. Ukitaka kumjua mtu usimuulize, muulize anayesuhubiana naye. Maneno haya maana yake ni yapi? Anasema falyanzur ahadukum man yukhalil. Hadithi nyingine anaipokea Imamu Tirmidhi, almar'u ala dini khalilihi. Mara nyingi sana mtu huwa katika dini ya rafiki yake, yaani huwa na tabia za rafiki yake, huchanganyika na mambo aliyokuwa nayo rafiki yake. Kwa hiyo ukimuona ni sawa sawa kwamba umemuona yule, kutokamana na vile walivyoshibana, namna walivyoishi pamoja, wakazoeana mpaka wakaambukizana zile tabia. Ndio maana ulama wanasema as-sahibu sahib, rafiki anavuta, yani yashabuka, anakuvuta wewe sahibu yako. Anakuvuta wapi? Anakuvuta katika zile akhlaqi zake. Kwa hiyo kama sahibu yako ni mwizi, utaiba tu siku moja. Kama sahibu yako ni mlevi, utalewa tu siku moja. Kama sahibu yako anavuta sigara, utavuta na wewe siku moja. Sahibu yako ana kitu chochote katika uraibu, basi atakuvuta tu. Illa man rahima rabbuk, isipokuwa wachache ambao wamegundua kwamba huyu haya anayoyafanya mimi hayanihusu, au hichi anachokifanya mimi niko macho kweli kweli. Lakini wengi wanateketea kwa kuandamana tu na masahibu zao, wengi wanateketea. Na hili haliwi kwamba tunakukataza usiandamane na wale watu wabaya ikiwa una nia nzuri. Andamana nao ikiwa kweli nia yako ni kuwatengeza wewe. Sasa wewe ndio uwe sahibu, wewe ndio uwe mvutaji, sio mvutaji bangi, umvute katika tabia zako wewe nzuri. Ni vizuri mara nyingine kuandamana nao kwa lengo la kuwatoa kule waliko, kukaa nao kwa lengo la kuwafundisha mabadi, waambukize wewe uzuri, wasikuambukize wewe ubaya. Lakini mara nyingi sana vitu viwili hivi havikai pamoja. Kile kizuri hakikai na kibaya, isipokuwa kimoja kitakifukuza kingine. Na mara nyingi sana kile kichafu na kibaya huwa ndicho kibaya ambacho kinaweza kikavamia na kikafuta kabisa yale mazuri ya mtu. Ndio maana watu wakikuona unaandamana na watu fulani, basi tena wanakushuku wewe, kwa sababu innal bahaima ala ashkaliha taqa'u, ndege huwa wanaruka kwa ubawa mmoja, yani wale ndege wanaofanana huwa wanalisha pamoja, wanaruka pamoja, kwa sababu wote ni same feather. Huwezi ukamwona kunguru anaruka pamoja na njiwa, ni nadra sana, kwa sababu si mwenzao yule. Kwa hiyo wavuta bangi wenzako, wala marungi wenzako, wazinzi wenzako, wala riba wenzako, watukanaji hodari wenzako, kwa sababu unafurahia yale mazingira yale ambayo wanayo wao na wewe uko humo humo ndani. Ndio maana wale watu wa qaumi Lut waliokuwa wakiwafanyia wanaume wenzao machafu yale watu walimwambia Lut na watu wake, akhriju ala Lut min qaryatina innahum unasun yatatahharun, hawa hawatufai hawa. Lut na watu wake waliokuwa hawafanyi haya matendo yetu, sisi hawatufai, watoeni katika mji wetu. Hawa watafute mji wao, watuache sisi ambao haya ndio mambo yetu. Walikuwa nawaambia hivyo. Sasa watu aina hii kuandamana nao wakiwa wamechafukiwa na tabia na ustaarabu na desturi, kwa lengo la kuwatoa na kuwavua ni vyema, lakini chunga usiseme tu nataka niwabadilishe, wasije wakakubadilisha wewe. Imam Abi Hanifa alikuwa na jirani yake mmoja mlevi sana, mlevi wa kutupwa, na ilikuwa kila nyumbani kwake anapoingia alikuwa akisema maneno ya kujifakhirisha na kuwalaumu waliokuwa majirani zake. Adauni wa ayun fatan adau, alikuwa na wimbo wake huo, akiingia ndani ya nyumba tu kelele zimeanza, wamenitupa hawa watu, hawajui thamani yangu, wangejua thamani yangu wasingenitupa. Ndo maneno yake. Na hivi ndivyo walivyo walevi, akishalewa hujiona kwamba yeye hakuna mtu kama yeye, ufikirie kwamba yeye hawa wengine wote hawana maana yoyote. Maanake zile ulevi na ile hali umtoa katika hali nyingine ikampeleka katika hali isiyokuwa njema. Basi watu siku hiyo akilewa hawalali pale kwa kelele zake, na jirani yake ni mwanachuoni mkubwa Al-Imam Abi Hanifa Nu'man ibn Thabit. Siku miongoni mwa siku ikawa usiku umekuwa baridi kabisa, wa pili, wa tatu, wa nne hawamsikii zile kelele zake. Imam akenda akamuulizia, jirani yangu hapa yuko wapi? Zile kelele hatuzisikii. Watu wakashangaa, unamuuliza sema alhamdulillah, hayupo tena, tunalala karira la aini hania. Anasema yuko wapi jirani yetu? Anasema amekamatwa, yuko huko, amekuwa mahbus, yuko kituoni mathalan. Imam Abi Hanifa asema yeye amezuiwa, yuko huko, amefungwa. Akaenda kumfanyia ziara. Kuingia tu katika boma la shurta pale palipokuwa na askari, askari wote wanamuona al-Imamu al-A'zam ameingia katika kituo chao. Wakanyanyuka kwenda kumkimbilia, wanamwambia umejisumbua, kama una haja ungeita mtu tu akatuita sisi tukaja kwako. Mwanachuoni mkubwa kama wewe sio wa kusumbuka, sisi ndo tuna haki ya kukujia. Nasema nina haja leo. Haja yako sisi ungetuita tu tungekuja. Abu Hanifa akasema la, mimi haja yangu imenifanya wajibu nije kwenu kwa sababu hilo ninalolitaka liko kwenu. Kuna jambo gani mtanitekelezea? Sema unachotaka. Asema yuko jirani yangu, mmesikia mmemhifadhi hapa, mmemfunga, mmemzuia, na mimi kama wiki imepita sijamuona, sijamsikia, nimekuja kumwombea. Watu wakaingia katika seli zile, wakatizama mahabusu, nani mwenye lemba kubwa hapa kama la Imam Abi Hanifa? Angalia sasa, kwa sababu wanamtafuta ndege anayefanana na mwanachuoni, wanamtafuta mwenzake, kwa sababu huyu lazima kutakuwa kuwa mwanachuoni mwenzake kakamatwa. Kwa hiyo kaja hapa kumwombea. Wale wakatafuta, hakuna. Wakarudi kumwambia imamu, hakuna. Tulomkamata wiki iliyopita ni mmoja katika walevi wakubwa hapa.
Kazi yake kutukana ovyo, kukojoa njiani, ndo katika walevi, lakini hatujamuona mtu anayefanana na sifa ya alim min alulama, hakuna. Walevi watupu wako hapa. Asema yupo huyo mlevi, ndio huyo huyo nilokuja kumwangalia mimi na kumwombea. Mlevi ndio huyo huyo, ndio huyu, ndio huyo huyo jirani yangu huyu, namuombea. Oh, kamishna pale akamwambia Imam Abi Hanifa, kwa ujaji wako na namna ya heshima yako katika jamii, basi tunamwachia huyu bwana na wenzake wote waliokamatwa siku hiyo tunawaachia, nao pia wameingia katika ombi la mheshimiwa shekhe, tokeni. Mama Abi Hanifa akamchukua jirani yake akampa lift katika kipando chake, tena amempa lift yule bwana. Anamtizama, anamwambia, unamjua huyo? Sasa namjua shekhe huyu jirani yangu, basi kaja kukuombea. Kaondoka naye yule bwana, anaona haya, macho ameweka chini. Aliyekuja kumwombea ni alim min alulama, fadhil min alfudala. Njiani Imam Abi Hanifa akamzungukia kijana yule, akamuuliza, akhbirni ya fata, nipe habari ewe kijana, hal adhanak, wewe siku zote unaimba pale ukilewa unasema wamenitupa, wamenitupa. Je, kweli tumekutupa? Na kuuliza tumekutupa kweli? Kijana akasema wallahi hujanitupa, lakini umechunga urafiki, ujirani mwema na ubinadamu nimeuona, na mimi nimeshaona makosa yangu. Wallahi natubu mbele yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sirudi tena katika mambo ya ulevi. Huyu bwana akatubu kwa kitendo kizuri cha mtu mzuri kuandamana na watu wabaya au kuwa karibu nao. Kwa hiyo si vibaya watu wazuri kuandamana na watu wabaya kwa malengo yao. Na hili ni somo kwa maulama wa leo na mashekhe zetu wa leo, namna ya kusolve problem zinazotuzunguka. Katika Hijjatul Widaa tuliambizana hapa kwamba Mtume saa sallam alivyompandisha Abdullah Al-Fadl ibn Abbas katika kipando chake. Fadl ibn Abbas ni kijana, lakini aliathirika kwa kumtizama, macho yake yakaganda kwa kumtizama mwanamke mrembo aliyekuja kwa Mtume saa sallam kumuuliza baadhi ya masala ya hija. Ya Rasulullah, baba yangu imemfika faridha ya haji, la yastati'u au la yathbutu ala rahila, afa ahujju anhu, nimuhijie? Mwanamke huyo aliuliza maswali, lakini Abdullah mwanawe Fadl ibn Abbas akawa anamtizama sana. Mtume akamchukua uso wake akaugeuza upande wa pili. Tizama namna Mtume anavyotatua matatizo ya vijana. Kijana hakutosheka kwa kutizama mara ya kwanza, akarudisha tena uso mara ya pili, anamtizama tena mara nyingine. Mtume akaukamata tena uso wake akamgeuza tena mara ya pili, kwamba usitizame huku, kuna hatari. Hey, kijana usiangalie huku. Mpaka Abdullah ibn Abbas, Al-Abbas ammi yake Mtume, Al-Abbas baba yake Fadl ibn Abbas akamwambia, ya Rasulullah, utaivunja shingo ya mwana wa ndugu yako, mwana wa ammi yako, utaivunja shingo yake. Yani ndugu yako huyo umeizungusha, amerudisha, utaivunja shingo yake. Akamwambia, nimeona kijana anamtizama kijana mwenzake, hapa hakuna amani, shetani ataharibu mambo. Lakini Mtume hakumpiga kisugudi, maana huku nyuma ilikuwa ni rahisi we moja tu amtoe meno manne ya mbele, lakini ameukamata uso akaugeuza. Tizama namna anavyotatua matatizo ya vijana. Bali kuna mmoja alisema maneno ya ajabu mbele ya Mtume, shahwa zile zimekwisha kufika 100% kwa kijana, lakini anaambiwa la taqrabu zina, anaambiwa dini inakataza. Anaona basi wacha nikaombe nikachukue kibali kwa Mtume ambaye yeye ndo aliyekuja na dini, labda atanihurumia kwa hali ilivyofika. Kaenda kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, idhalli bizina, nipe kibali cha kwenda kuzini ya Rasulullah, nipe ruhusa. Mtume sala salam hakumwambia qalila al-adab, huna adabu, mwana haramu, Mtume akamwambia, he, unasemaje? Nipe idhini kazini. Akamwambia, unaridhika mama yako afanye hilo? Akasema la. Halo yako? Akasema la. Ukhti yako? Akasema la. Shangazi yako? Akamhesabia watu wa nyumbani kwake kama ataridhia wafanye kitendo hicho au wafanyiwe. Akasema no. Asema la tardahu lighairika kaifa tardahu lighairika min almuslimin, ma la tardahu linafsik kaifa tardahu lighairika min almuslimin, usiloliridhika nalo wewe vipi unaridhika kwenda kuwafanyia wengine katika Waislamu? Hutaki mamako aziniwe, kwa nini unataka kwenda kuzini na mama wa mtu? Hutaki dada yako aziniwe, kwa nini unataka wewe kwenda kuzini na dada wa mtu? Halo yako, amati yako, kwa nini wewe unataka kwenda kuwafanyia watu wengine hivyo? Mtume saw salam akamwombea dua, Allahumma hassin farjahu ya rabbi tahhir qalbahu ya rabbi hassin farjahu ya rabbi ighfir dhanbahu. Kampa maneno matatu mazito, tahir qalbah, hassin farjah, ighfir dhanbah. Ya Rabbi, kitakase kifua chake na uchafu wa matamanio, izuie na uchafu wa uchafu tupu wake, msamehe makosa yake. Kijana anasema nikaondoka pale, laisa ala wajhi al-ardi ahabbu ilayya min rasulillah, hakuna anayependeza zaidi kama mtume katika moyo wangu. Wakati huo, kabla ya hapo, inachopendeza ni kazini tu, nimeharibikiwa, amekuwa hooked katika mambo ya zinaa, ndiyo anayoyapenda wakati huo, mpaka anaomba kibali. Lakini anasema baada ya hapo ikawa hakuna kinachopendeza kwangu ni mtume tu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika suala zima la tarbia, ikhtar li auladika ashaban, mtoto mtafutie mwenye kuandamana naye. Tarafa ibn Abda, mshairi mkubwa, anasema anil mar'i la tasal, ukitaka kumjua mtu usimuulize huyo mtu ni nani, wasal an qarinihi, muulize rafiki yake. Yani ulizia, ukitaka kumjua mtu yeye ni mtu aina gani, angalia anaofuatana nao, utajua yeye ni mtu aina gani. Ndio maana yake. Ukitaka kujua tabia za mtu fulani, usiulize bwana wewe una tabia gani. Wewe ulizia tu bwana yule sahibi yake ni nani, yule sahibi yake ni mtu fulani. Basi atakuwa mtu wa football huyo, kwa sababu ushamjua anayeandamana naye. Huyo atakuwa khamsu salawat, huyu atakuwa kadha kadha kadha, kwa sababu ya maambukizano yanayotokana na tabia hizi za kusuhubiana. Kwa hiyo ni wajibu wetu wazazi, waleaji, akina mama, kuwachagulia watoto wetu watoto wazuri wanaosuhubiana nao na kuandamana nao ili kutengeneza future yao na mustakbali mzuri, wakawa rijalun min arrijal. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'i lahu wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyi rahma wa shafi'i al-umma adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi an-Nurayn wa Ali al-Haydar, wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'li bifadlika kalimatay al-haqqi wad-din. Allahumma akhrijna min ash-shaqawati ila as-sa'ada ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع الخيرات كلها. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله تعالى أكبر، والله يعلم ما تصنعون.
الله أكبر.